Hizi ni ripoti za ASAM Online TV na leo zinakufikia katika eneo la Fuoni, Nyangamizi, wilaya ya Magharibi B, Unguja, ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amewaagiza wakandarasi na wasimamizi wa ujenzi wa mtaro wa dharura unaojengwa katika eneo la Kibonde Mzungu kuhakikisha mtaro huo unajengwa kwa viwango vilivyokusudiwa ili kuwawezesha maji kupitia vizuri na kuondolea kero wananchi wanaoishi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Hemed amesema hayo katika ziara ya kukagua maendeleo ya uchimbaji wa mtaro huo pamoja na kuangalia bwawa linalotuama maji ya mvua lililopo Fuoni Nyangamizi, wilaya ya Magharibi B, Unguja.
Kwangu mimi baada ya kuangalia nimeona kama tutaendelea kuchimba tu alafu tukawacha maji yaende hivi hivi, basi mafanikio yanaweza yakawa madogo, kwa sababu udongo wote utakuja kwenye haya majanga. Kwa hiyo niagize Mheshimiwa Waziri na injinia wetu sasa ile kazi ifanywe vizuri na ifanywe kwa maana ya huu msingi ujengewe vizuri, ili maji yakitoka huko yanakotoka yawe yana flow vizuri, yanakwenda moja kwa moja kwenye haya majangamizi. Na utaratibu wa kitaalamu huo utafanywa na wataalamu wenyewe. Nadhani plani zao wako nazo na wamezieleza lile eneo la kwanza tulipokwenda, lakini na hapa tulipokwenda. Sisi serikali tutakwenda kulitafakari kwa kina kama ambavyo utafiti wanasema unafanywa, lakini wakati tukisubiri huo utafiti, kazi hii iendelee. Na injinia nikuagize, na ndio maana nilikuuliza una manpower ya kutosha, na ukaniambia unayo. Basi mimi nikuelekeze hii kazi iendelee tena kwa nguvu kubwa. Najua kuna mahitaji yanahitajika, na sisi serikali tutakwenda kuona namna gani tunaweza kuyatekeleza hayo. Makampuni mbalimbali yalikuja kuangalia, wameleta ushauri wao, lakini na wataalamu wetu wakae mazingira, ZAWA, kamisheni pamoja na wataalamu wengine, ili sasa waone tunazishirikiana vipi na mawazo yale ya makampuni mengine ya wataalamu ambao wamekuja, ili sasa tuondoke na kitu ambacho tunakipeleka serikalini kwa faida ya wananchi. Niwahakikishie wananchi kwamba kwenye eneo hili kiko kitu tutakifanya kikubwa tu baada ya kupata ushauri huo wa wataalamu, na sisi tunasubiri ili tupeleke serikalini kwa haraka, na hii tutalichukulia kwa udharura wake, halitokwenda kwa utaratibu huo wa kawaida, ili tuone tunafanya kitu gani ili wananchi wa maeneo haya waweze kupisha, waweze kuishi, lakini kuhakikisha kwamba maji haya hayaendelei kuleta athari siku hadi siku.
Hii ni temporary ili kuzuia wananchi wasiathirike, lakini haya maji hayajulikani yanakwenda wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa, study kweli itafanyika, na hiyo study inaweza ikaja inakuwa na matokeo hasi au chanya. Akija wakituambia chini kuko wazi, ina maana wananchi wa hapa itabidi tuwatafutie utaratibu mwingine. Kama itakuwa ardhi iko vizuri, maji yako salama, hakuna tatizo. Ndio tunavyoomba kwamba tunahitaji maji kwa ajili ya maendeleo.
Ni kuishukuru serikali kwamba baada ya kutoa maagizo Mheshimiwa Rais, basi serikali ilichukua hatua kuweza kutufanyia jambo kama hilo. Kwa hivyo kwetu sisi hilo tunalifurahia sana wananchi, na tunampongeza Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa jumla na wenyewe wasaidizi wake kwa kutekeleza mradi huo. Toe wito kwa wananchi wenzangu kwamba haya maji yanapokuja huku tayari yanabeba uchafu, na ndio maana kunataka kuwekwa strainer. Tunasema wananchi wenyewe tujizuie na kutupa mataka humu ndani. Utakuta kuna mapepa sana tupo humu, vikono vinatupwa humu. Kwa hivyo tuseme serikali haiwezi kufanya kila kitu. Sisi wananchi pia tujitahidi kufanya kuhakikisha kwamba hii mifereji haizibi.
Lakini kabla ya kuipata taarifa hii, ni kusihi tu usiache kusubscribe na itakuja alama ya kengele hapo juu, ku like, ku comment pamoja na kushare. Mimi ni Musa Rashid na hizi ni ripoti za